Nchambe kwenye message na waelewa.
Haya, sasa wakati haya mambo mengine yakiwa yanaendelea, kunayo pia taarifa, naweza nikasema ni taarifa rasmi, kwa sababu nimefuatilia vizuri mno kwa utuo ambacho kinaendelea kwenye kiwanda na nikagundua kwamba kuna issue inabidi tuijadili leo kwenye Wakilisha. Hapa katikati hapa kwenye miaka kama ya 2015 mpaka tunafika 2021 na 22, paliibuka mijadala mingi sana kwa wadau kuhusiana na wapi mziki unaelekea. Hata leo nilikuwa naona Roma na mmoja kati ya mabradha zangu walikuwa wakichati Twitter wakijaribu kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo maudhui ya mziki wa sasa inatofautiana na maudhui ya mziki wa zamani. Na Roma naye akasema, brother, mimi nimefanya research kujaribu kuwauliza madogo janja ambao wapo sasa hivi town na wanafuatilia mziki, yani kama ambavyo sisi tulikuwa tunafuatilia makimya kimya yale za Lila Mentali na nini.
Ndio, starehe.
Yani vijana wa sasa, vijana wa sasa wao wanaelewa sana miziki ambayo watu wanaiachia.
Ndio.
Kama ni ujumbe, kuna namna inabidi msanii ajitengeneze. Mimi nasema tu, lakini kwa mtu ambaye yuko mtaani, lakini pia Didi unaweza ukazungumza kwa upande wako.
Yeah.
Mimi nikisikiliza wimbo kwa mfano Sele ambao unaombwa so far kwa mwaka 2023, binafsi hii ni opinion, sio fact. Naomba nieleweke, msije mkaniletea manamba mengi, angalia YouTube.
Watakufata chini
Hii ni opinion yangu mimi, sijasema ni fact, sijaweka namba, sijaweka kitu chochote.
yako wewe.
Nasema kwamba wimbo wa Mbosso Sele so far nadhani ndo ngoma ambayo mwaka huu imeshtua sana watu. Yani ni mega hit, yani ile kutoka pa, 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 zote imezima, unajua. Maana unajua Sele imewakuta kina Mondi na Alikiba hapa wanasumbuana sumbuana, lakini kama imewatuliza.
Yeah.
Imemkuta nani akiwa na bosi, hello tin tin lava lava. So kama zimekufa zile ngoma zipo, lakini Sele inaonekana kama iko juu.
Iko kwenye peak.
Ushaelewa eh? Hata kina Mario wameachia tena ngoma nyingine, The Love Song, Diamond, Zuchu, watu wanaendelea kuachia madude, lakini kuna namna fulani kama Sele inabisha. Na kwa bahati nzuri ni audio tu, sijaona video ya Sele sehemu. Kama ipo basi mnaweza mkanambia ni wapi niende, lakini kwenye YouTube channel ya Mbosso sioni video ya Sele. Na vile vile pia ni ngoma ambayo ina ujumbe, ukiachana na biti. Kama ulimsikiliza vizuri Bosho jana, anasema unaweza ukaweka kitu chako kwenye mdundo wowote ule, kapuka na nini, lakini Sele na ujumbe inamwambia Sele kwamba aache kutumia mihadarati, anavuta sana mashisha, kula sana mirungi, akienda katika pati za watu yeye ndo anakaa juu ya meza anajifanya bosi nini na nini, unajua ile kuchukua kijiji na nini,
Anajifanya doni. Na hiyo milungi mishisha ndio imemsababisha Sele mpaka anaweza kumkuadia manzi wa rafiki yake.
anamkuadia shemeji yake, yani anamkuadia shemeji yake.
Kwamba vinamcontrol sana. Yaani anampa warning kwamba hivyo unavyovifanya sasa viache.
Yani kwa ile ngoma ina ujumbe. Lakini pia kuna ngoma ya Dizasta Vina, utaisikiliza muda si mrefu, inaitwa Tattoo ya Asili.
Yes. Yes.
Hizi ni nyimbo mbili tofauti, ni aina mbili ya miziki.
Yes.
Dizasta anafanya ile rap ya zamani, ile ambayo watu wanatamani sana, ule mziki ambao watu tunataka tusikilize huo mziki, ule ndo ambao Dizasta Vina anaufanya. Ana wimbo unaitwa Tattoo ya Asili, anazungumzia virusi vya ukimwi.
Namna ambavyo vina ingia, namna ambavyo vinaathiri, especially sehemu za vijijini ambako huko elimu ya kutosha imekuwa ni ndogo sana. Watu wamekuwa wakidhurika sana, alafu kama watu wamepotezea hivi wanachukulia vitu poa, sijui unanielewa eh?
Ndio.
Ukisikiza vizuri kabisa hiyo ngoma, naomba nikazie hapo kwamba kuna namna ambavyo ametoa elimu ya kutosha sana kwenye hiyo ngoma Dizasta. Ametoa elimu ya kutosha sana. Lakini ukiniuliza mimi, sidhani kama watu wanaizingatia ngoma ya Dizasta.
Ngoma ya Dizasta Vina, Tattoo ya Asili.
Sidhani kama watu wanaizingatia. So the main point here,
Kwa nini? Kwa sababu tuna Sele ambayo nayo pia ina ujumbe, na tuna Tattoo ya Asili ya Dizasta Vina, ambazo mimi naamini hizi ngoma zote mbili zina ujumbe. Kwa nini Sele izingatiwe, ya Dizasta Vina isizingatiwe?
Sasa mimi point yangu ni kwamba maudhui kama ulivyosema back in days miaka 2015 na nini, watu walikuwa wanazingatia sana maudhui. Sijui unanielewa. Sasa hivi kuna namna ambavyo watu wanaweza wakafanya kazi zikaenda.
Si umenielewa? Na ndivyo ninavyoona wasanii wengi sana wanafuata upepo, wanaenda kwenye zile kazi ambazo zinaenda. Si unanielewa? Kwenye kazi zinazoenda ndo unakutana na generation ya sasa hivi, watoto 2000, watoto 2010 na kitu, si umenielewa, 2002 3, ambao ni vijana for now, si umenielewa? Ambao vijana mimi ninaamini kwa namna moja au nyingine walikuwa na uwezo sana wa kusikiza ngoma Dizasta Vina na wakajifunza, kwa sababu sasa hivi watu wanaishi kama hakuna magonjwa, si umenielewa? Ukisikiliza ngoma nyingi sasa hivi ambazo zina hit na zinafanya vizuri sana na zinapendwa, ni ngoma ambazo zinawashawishi watu wanywe pombe, sijui wafanye nini, si unanielewa? Zinaa zinashauriwa humo. Kuna nyimbo ya Rayvanny nadhani inasema like eti uko na danga lina miela tukuachie mwenyewe. We are not saying kwamba si ngoma nzuri, ni ngoma nzuri, lakini ukirudi kwenye maudhui kama Sele ameamua, Mbosso ameamua kuitumia Sele, ameweka ujumbe kwenye ngoma ya Sele, sijui umenielewa, ambao ukisikiliza utacheza, lakini mwenye akili ataelewa pia. Kwa nini Dizasta asikilizwi? Ni kwa sababu sisi wenyewe we don't support the guy. Kwa sababu ili ngoma isikilizwe, ipendwe, ipigwe. Si umenielewa eh?
Nakuelewa. Yeah.
Ipigwe. Yeye anaweza akafanya promo, lakini anaowafanyia promo wanataka kuipata. Si umenielewa?
Ndio.
Tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Ina maana yeye akifanya promo akaja na sisi tukamfanyia promo au na sisi tukajua kabisa this is good thing, tukaipromo, watu wataisikiliza. Lakini mtu anawaza hapa nitaacha kupiga raha kulewa mbele ya ma ex zako. Si unanielewa? Mtu anangoja nipige kwa sababu watu wanataka. Lakini unaweza ukapiga kwa sababu watu wanataka, lakini unaweza ukawapigia pia ngoma ambayo mtu ataisikiliza na atapata maana na ataelewa, atastuka kidogo. Umesema sasa, lakini kuna Sumu ya Alikiba, bonge moja ya ngoma, lakini anawapa warning watu.
Mke wa mtu su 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 sumu.
Anawapa warning watu mule kwamba mke wa mtu ni sumu. Japokuwa kuna wengine kwangu geto kuna maziwa, lakini ukiangalia sijui ile ngoma mwanzo mwisho na ukisikiliza ile ngoma mwanzo mwisho unaona kabisa kwamba haya, ulienda kukopa pesa, umeenda kutumia na mke wa mtu leo yuko na mume wake pale. Kwa hiyo bado ni ngoma hit na ina ujumbe. Point yangu ni kwamba wasanii wanaweza wakafanya hit song na zikawa zina ujumbe ndani yake na tukazisikiliza. Lakini kwenye kusikiliza pia sisi kama vyombo vya habari tunapaswa kuipushi hiyo. Kwa sababu kama sisi tunaweza kuwafanya wasanii wakasikika, basi hata sisi tunaweza tukapiga ngoma zikaenda.
Agenda. Yaani Lakini unasema siku hizi wana push ngoma digital.
Hata huku digital ambako wana push, ndio nasema hata huku zinakoenda digital, hiyo ni platform, ni media bado.
Push, push digital nini ma challenge TikTok.
Hiyo ni platform ambayo kama inawezekana kabisa Dizasta imetufikia sisi na tunaiplay, lakini kuna sehemu nyingine haijafikiwa. Na kweli katika hali ya kawaida huwezi ukalaumu 100% kwamba media they are not playing. Inawezekana hata mwenyewe hujaipeleka hiyo ngoma, lakini wasanii wengine wamekuwa na wana ile kama hofu, I think, kwamba nikitoa ngoma hapa ya kuelimisha ya kufanya nini naweza nikapotea afu upepo ukaenda huku, si unanielewa eh?
Na hiyo ndo mbaya.
Lakini kumbe mbona Sele imetoka na inaenda, mbona Sumu ile pale na inaenda. Dizasta utasema oh, Dizasta sijui mgumu. Kuna wagumu wanasikiliza na wanaelewa. Na kwa sababu tumerudi sasa hivi hip hop sijui nini na kila mtu ameinuka mikono juu, hip hop mikono juu, manake lazima ipigwe hiyo. Si umenielewa? Kuna ngoma ambayo inaishi paka kesho, Starehe. Ikifika kila siku ya kuadhimisha ukimwi duniani inapigwa Starehe. Lakini kumbe kuna kina Dizasta ambao wametoa hii ngoma nayo inaweza ikaishi. Ni namna ambavyo sisi tunaipokea. Si umenielewa eh?
Watu wa media.
Watu wa media tunavyoipokea na tunavyopeleka, kwa sababu sikufichi, leo tukisema eti media zote Tanzania zizime, nchi inaweza ikatekwa na hamna mtu ana habari. Ndio maana unakuta kuna Christmas, kuna mwaka mpya, bado tuko kazini tunatangaza. Tutamwambia nini Mtanzania ambaye yuko nyumbani tukisema na sisi tuna sikukuu? Leo ni sikukuu ya wafanyakazi, Mei Mosi. Wafanyakazi wote hawaendi kazini. Bro, usije kazini hapa. Walioko nyumbani ambao hawafanyi kazi za serikalini wanasikia nini kinachoendelea huko? So sisi tuna nguvu ya kupeleka ngoma na sisi tuna nguvu ya kuambia wasanii kwamba nyie wasanii mkitoa ngoma ya maudhui hii inayoelimisha inaweza ikaenda. Mfano mzuri tuna Sele, tuna Dizasta Vina, tuna Sumu, mbona zote za kuelimisha na zinaenda? Lakini sasa hivi eti una madanga sijui nini na nini, sijui na bebi ana minyama tukuachie mwenyewe, unajua, sijui unanielewa?
Vijana ni kama wamekuwa wanapambania kusapoti uzinzi, eh?
Na hatusemi kwamba hizo ni kwamba hatusemi kwamba hizo ngoma ni mbaya. Of course unasema unaenda kutokana na mazingira. Sijui unanielewa.
Yeah.
Lakini kwenye mazingira haya haya tukumbuke kwamba kuna vizazi ambavyo tumeviweka sasa hivi vinatutazama, vinatuona, sijui unanielewa, vinafuata misingi. Unapomwambia mtu kwamba smoking it's normal. Yeye anaona mbona fulani kaimba. Si unanielewa? Kuna watu wako mtaani huku wanataka kuwa kama JR, kuna watu wako mtaani wanataka kuwa kama Mbosso, kuna watu wako mtaani wanataka kuwa kama Diamond. Si unanielewa? Kuna mtu anataka kuwa kama Zuchu. Sasa try to imagine Zuchu kakaa pale anawaambia watu, try to imagine. Nasema tu try to imagine. Zuchu anawaambia labda mashabiki zake kwamba smoking is cool. Hivi unafikiri ni watu wangapi watasmoke? Lakini akiwaambia smoking is not cool, ni watu wangapi wataacha kusmoke? Si unanielewa? So wasanii, media houses zina nguvu nyingi sana ya kusababisha vitu vikawa sawa. In the end tunakuja kusema, tunakujaga kulaumu serikali. Yani serikali bwana, yo yo yo, kuna vitu vingine it's not about serikali JR. Hebu niambie kwa mfano kama hizi ngoma serikali inaingiaje? Mwisho wa siku watoto wetu wanaharibika, serikali, utandawazi. Utandawazi unatokana na nini? Utandawazi unatokana na sisi. Mimi siimbi, sifanyi chochote. Nikiingia kwenye Instagram yangu nikasema ngoja okay, nisijitolee mfano mimi, nimtolee tu mtu Mwajuma huko au Hidaya au Vanessa ambaye yuko hajulikani na mtu yote, yuko tu kwenye Instagram yake anapenda kuperuza nini, kakaa pale anawaambia watu tuvuteni jamani, twendeni tukachukua umeza watu, sijui tufanye nini na nini. Wangapi watamfuata?
Watamkataa.
Si umenielewa? Na anaweza akachambwa vibaya mno.
Ataona ukapagawa, mshamba, ataonekana mshamba.
Lakini leo hii Gigy Money akae pale aanze kuongea, shoga zangu, mwanaume wako mwanaume wangu, sijui ni na nini. Alafu ndo tunarudi kule kule, ndo maana siku hizi yani mwanaume kuwa na wanawake 6 ni kitu cha kawaida. Kawaida kabisa. Mwanamke kumdharau mwanaume ni kitu cha kawaida sana. Yani imekuwa very normal kwa sababu sisi wenyewe tunatengeneza hayo mazingira.
Watu wana entertain, wana.
Watu wana entertain kwamba yani we ni mwanaume wako kizuri kula na nduguyo tule wote. Yo, tutakula vingapi wote? Isi unanielewa eh?
Kwa hiyo tutafute namna ya kuflex.
Yeah.
Yani katika mazingira haya haya ya amapiano, tuchukulie mfano kama Mbosso au Alikiba na nani? Na yule wa Alikiba na Marioo, eh? Tuchukulie mfano wa Alikiba na Marioo au Mbosso, kwamba wao wamerelease kazi zina maudhui, zina mziki huu ambao tunaona mara nyingi unatumika kuhamasisha ngono zembe na watu kutumia pombe na kuvuta na kutumia mihadarati kupita kiasi. Mimi naweza nikasema kwa 90% ya mziki wa mapiano unahamasisha pombe, ngono isiyo salama na kutumia mihadarati.
Kabisa.
90%. 10 ndo hawa
Kabisa. Ukizisikiliza vizuri unakutana na hiyo kitu.
wanaojaribu kutoka hapo, wanafanya fanya vitu na mambo mengine kama hayo. Na vile vile pia kwa watu kama wakina Dizasta Vina, wao tayari maskini wameshakubali kufanya vitu vyao handaki. Anayeweza kufanya kuja kusikiliza aje, asiyeweza basi.
Sawa, asiyeweza. Hata maokoto pia JR, hata maokoto ni nzuri.
Yani hata maokoto ya Billnass ni afu kuna
Ni nzuri. Maokoto, zingatia maokoto. Anamwambia, anajaribu kumwambia bosi wake kwamba like nimeacha baba nyumbani kwa Marioo na Marioo na Billnass.
ndio.
Amemwacha baba nyumbani, ameacha mama, ameacha familia, ameacha mke. Umenielewa eh? Anakuja kazini. Kwa bosi, zingatia maokoto. Yo, I'm doing my best here na kufanyia kazi yako, so nahitaji unilipe. Those ni vitu vya unajua, alafu ukirudi back in days, sio kwamba ngoma za kustarehe zilikuwa zipo. Kuna jirushe, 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 rushe, si unanielewa? Ilikuwa ni ngoma fulani we vibe, we party, lakini at the same time tunakumbushana kwamba yo kuna hichi na hichi na hichi.
Nadhani basi kama ni hivyo, ni namna tu ambavyo kama watangazaji tunatakiwa pia tuwe tunawasilisha hizi ngoma.
Muhimu. Muhimu sana.
Na hii iende kwa kila mtu ambaye anasikiliza radio, kwa sababu kama vijana bado wanafanya jitihada kama hizi, maanangu ni kwamba hata ngoma zinazofanya vizuri sasa hivi nyingi zina ujumbe. Nyingi zina ujumbe.
Zina ujumbe.
Lakini kuna hiyo mentality watu wamewekewa kwamba vijana wa siku hizi wanaimba nyimbo za miziki ya hovyo. Kwa hiyo hata ukikutana na Sele, badala ya kufikiria kama Sele inafanana na mtoto Idi kazua balaa
Huwezi kufikiria. Na sasa hivi wanaofikiria wengi wanakuambia mtoto Idi ndo baba yake Sele. Yaani Selemani anaitwa Selemani Idi.
Selemani Idi.
Kwa sababu ni mule mule, mtoto Idi ni baba yake Sele kabisa. I mean, mtoto Idi ni baba yake Sele. Yaani ukisikiliza Sele ukirudi kwa mtoto Idi, na wengine wanajaribu kucompare kabisa, oh ya mtoto Idi noma ile ina ujumbe mkali. Lakini ukija kuangalia kwa watu ambao wanafuatilia na kuambia mtoto Idi na Sele ni mtu na babake. Hawajapishana, ndio maana Sele kawa mieyusho kutokana na babake alivyokuwa. So kuna ujumbe fulani. Kipindi kile mzee wa busara.
Mzee wa busara.
Vitu vipo mtaani. Hatusemi kwamba watu hawataki kuimba. Kwa mfano mnavyoimba maswala ya kuvuta, sijui maswala ya ngono, mnaweza mkaimba lakini mkawaambia watu wajikinge. Sijui unanielewa. Kuna namna ambavyo ya kuitengeneza ili mtu anajua hata kama nikifanya kuna baadaye kuna madhara yatatokea. Usimfanye mtu ajue kabisa kama hichi tunakifanya tu in the end unaenda unakula bata, lakini unakula bata mwisho wake ni nini? Yaani mwambie mtu afanye anachoweza kukifanya, lakini in the end asije akasema kwamba sikuambiwa, mwisho wa siku itakuwa ni kitu kibaya. You get my point, eh?
Ndio. Ndio.
Kwamba nakwambia kabisa mwanangu, kutembea na watoto wa shule, tembea nao tu ila kuna jela. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Binti unatembea na wanaume, tembea nao ila kuna ujauzito, kuna ukimwi. Si unanielewa? Kuna magonjwa hapo katikati ya dhinaa. Yani tell them to do whatever they want to do, lakini in the end kuna madhara baadaye. Na hata kama hakuna madhara, mpe alert kwamba hichi unachokifanya mwisho wa siku kinaweza kikawa hivi. So you enjoy, you party, lakini mwisho wa siku kuna kitu baadaye. Yani mfanye asikilize ngoma, akitaka kufanya afanye, asipotaka asifanye.
Lakini madhara yapo, unamkumbusha.
Madhara yapo, unafanya kumkumbusha, mbona hivi vitu vipo? Kina Mdananda, si unajua Mdananda, Mdananda kama Sele ujue.
Kama Sele.
Mdananda kama Sele, mwana alikuwa ni mdananda kinoma.
Kwa kumbe nyimbo zipo.
Nyimbo zipo.
Sema tu watu ndo wana, basi kama ni hivyo hakuna haja ya kusema kwamba nyimbo za siku hizi hazielimishi, kwa sababu hata zamani tunakubaliana kwamba tulikuwa tuna nyimbo za kupati. Nadhani kuna namna watu wanachukua mpaka hizi za kina Selemani na wenyewe wanazifanya za kupati. Kama Maokoto, watu wanachukua kwamba Maokoto ni ngoma
Ambayo ya kupati. Point yangu JR hapa ni moja. Sikiliza vizuri Mdananda mwanzo mwisho. Anaimba sheta mule. Sijui unanielewa? Lakini in the end anaonyesha madhara yake ni nini.
Hebu tumsikilize pia Dizasta Vina, kwa sababu hii kazi inaitwa Tattoo ya Asili.
Yes. Tatu ya asili.
Hebu tumsikilize Dizasta hapo kwanza.
Yes.